Ijumaa usikose Mkoleni, na kama tulivyokuambia Mwanamke Mwamba 2024 mambo ndo kama hayo. Salome tayari ameshakuja hapa na nakwambia pia hakosi siku hiyo, mapema kabisa, atakuja tu mapema sana, na tayari ana kitenge chake, tayari ana tiketi yake. Salome, unamwambia nini mwanamke mwingine ambaye anakusikiliza time hii hapa?
Cha kumwambia ni kwamba awahi tiketi na kitenge chake ili siku hiyo asikosekane. Mambo ni mengi mazuri.
Na wewe tayari jambo lako unalo.
Tayari nina kitenge changu na tiketi yangu hii hapa kama unavyoona, siku hiyo usikose.
Ah, namuona Salome kama namuona.
Wacha we. Hivi kwanza hicho kama ukijaribu kukiweka hivi nataka tuone kinaendana na mshono gani vile hapo unaenda hapo Salome hapo nani hapo?
Hapo sasa nikishafika kwa fundi Juma tutajua.
Na Salome kama unavyomuona Zuu, Mungu hajampunja.
Mashallah.
Mungu hajampunja.
Hicho ndio ulichokiona baba. Hicho ndio ulichokuwa umebakiza kwa Salome.
Tunamuona mwenyewe.
Bwana Salome yeye hataki tabu. Mapema tumekuja hapa tumepiga na story, lakini kasema bwana mimi nipe tiketi yangu, nipe na kitenge changu mapema kabisa, ili siku hiyo mimi niwahi, lakini pia nikija nije nimependeza. Sasa sijui na wewe mwenzetu unasubiri nini jamani? Tiketi ndo kama hivyo ambavyo umeona Salome anayo na kitenge ndo hicho hapo. Tarehe 10 tukutane hapo uwanja wa vijana.
Zuu inapendeza sana. Unajua inapendeza sana.
Hivyo alivyoshika.
Yaani mtu yes, yani inapendeza sana kitenge.
Hivyo alivyochukua, ulikuwa unatamani umnyang'anye?
Ah, sitaki kumnyang'anya lakini yani natamani yani baadaye mtu akipita kwenye page yetu ya Instagram pale na YouTube channel amuone Salome.
Ila na kitenge chake alivyokaa nacho.
Namna yes na kitenge chake na ile ticket ilivyotulia pale. Inapendeza sana.
Bwana Salome, shukrani sana.